Kwa majina naitwa Ibrahim Salimu, ila jina lilozoeleka sana ni Babarungu. Ndo nimekuwa nikiratibugi michezo hapa kwa zaidi ya miaka 12 na pia kwenye kuratibu kutengeneza njia. Eneo hili ambaye nitakalowapitisha ni eneo la maexpert ambaye watapita, na kupita kwenyewe kama mnavyoona hakutakuwa na marekebisho kwa kuwa wale ni maexpert. Tumeona tuwatengenezee hivi vikwazo, na hili limetokana na kwa mheshimiwa wa kwetu mkuu wa mkoa Paul Christian Makonda alipendezwa nalo kuweka vikwazo vya namna hii, ikiwemo makorongo, ikiwemo sehemu ya tairi tutafikia tutaona, na sehemu ya magogo pia, na eneo fulani ambaye ni tunaita sisi sio korongo la maji, ile ni swimming pool kwa ajili ya pikipiki kuogelea. Eneo hili la tairi kama mnavyoona ni kwa ajili ya expert. Tutamwaga maji. Tutakapomwaga maji, lengo ni kuleta yani ni ile nakshi nakshi ya mtelezo kwa expert huyu kupita kuelekea kwenye sehemu ya korongo linalofuata, ambaye sehemu hilo tutakuta ni tairi chache, ambaye pia ni kikwazo kingine cha pili. Naomba tuendelee tufike katika eneo husika, tutaona zaidi. Eneo hili ndio kikwazo cha pili ambaye ni matairi machache na hatujaweka udongo wa kutosha ili kuwapa yani hawa wachezaji wa expert yani wapate experience. Najua ni wengi wana experience kubwa, ndivyo hivyo tumewekea ili wakutane na changamoto moja au mbili tatu. Na hapa tunaelekea ni kwenye eneo ambayo sisi tutaliita ni swimming pool kwa ajili ya pikipiki kuogelea, na lengo mahususi ni kuleta burudani katika mchezo ili mchezo huu wa mama yetu Samia uendelee kunoga zaidi na ulete vivutio, na tunafikiria kwa wazo la mkubwa, hii itakuwa ni fursa pia kwa ajili ya kufanya utalii wa pikipiki kwa Arusha na Tanzania. Watakuja hapa sio kwa spidi kubwa sana, kwa sababu bwawa hili litakuwa na maji ya kutosha, ndipo watapita kwa kuelekea upande wa kushoto ambayo wataenda kukutana na kikwazo cha magogo mbele ya hema ya VIP. Na hiyo tumeona kufanya hivyo, lengo ni hawa maexpert kuonyesha kipaji chao na uwezo wao, na pia kuonyesha nakshi kwa wakubwa wetu atakayekuwa kwenye hema la wageni rasmi. Kwa eneo hili ni eneo la starting na itakuja kuwekwa lile bango la kuonyesha ni starting na maudhui ya jina la eventi. Na katika eneo hili zima upande wa expert ni wataenda ni kilomita 9.3, intermediate wataenda ni kilomita 3.4, na bodaboda pia hiyo njia intermediate pia wataitumia. Na pia kama tunavyoona eneo hili wafanyabiashara kweli wamejitokeza, wameweka mahema kutumia ile kauli ya mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Paul Christian Makonda aloisema kuwa katika michezo hii au katika Arusha atakuza vitu vingi, hususani kwenye mambo ya michezo, biashara, utalii. Kweli limejidhihirisha na hari ni kubwa kama tunavyoona upande wa pili, hawa ni wachezaji wamekuja kuweka kempu. Lengo ni kwa ajili wa kuifurahia huu uwanja wa Lakilaki. Mimi niwaambie ndugu waandishi wa habari, kwa miaka 12 mimi ambaye nilofanya, nilikuwa ninafanya saa ingine kwa kujigusa mfukoni, tukawa tunaendesha mchezo kwa ajili ninapenda, ila kwa hili serikali ambaye limefanya limenipa mimi ni mshtuko wa furaha, haijawahi kutokea, hususani kwenye masuala ya zawadi. Yani hapo mimi niombe na kuishukuru sana serikali, yani wametusapoti kwa, yani ni ile ni baba amemsapoti mtoto kimaisha ili aweze kukua. Ninawakaribisha wadau wote kweli, kwa hizi asilimia tuliofikia, hii sio ya kukosa. Tuiunge juhudi mkuu wetu wa mkoa na tuunge juhudi kuhusiana na masuala ya michezo ili kutengeneza fursa ya vipaji mbalimbali. Asanteni sana, ninawakaribisha tarehe 13 na 14 kwa ajili ya hili tukio. Karibuni sana.